Naam.
Mimi nimekuta hapa kuna majambo nataka tuyazungumze, na majambo haya hususan kuhusu ndugu yetu Mapunda. Mapunda hali yake haiko sawa sawa. Mapunda yani amekuwa mtu ambaye hayuko sahihi katika majambo yake yote. Alafu isitoshe Mapunda anakaa na binti, yule ni binti mdogo, alafu Mapunda hayuko sawa sawa. Ile hali ni inatishia amani. Sasa mimi nilikuwa nahitaji kwamba tumsaidie.
Hilo ni wazo zuri, ila mimi nilikuwa nafikiria kwamba tutamsaidia vipi ikiwa yule binti wa kike afu na sisi tunaishi tu watoto wa kiume humu ndani, jamii itatuchukuliaje sisi?
Hata Mwenyezi Mungu anakuambia sisi binadamu kuna watu wamshukuru na watu wamkufuru, na ndio maana akasema imma shakira wa imma kafura, imma utanishukuru wa imma utanikufuru. Je, unataka sisi tuwe miongoni watu wanaokufuru? Hebu tujitoe, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo hili, tumsaidie huyu yule mtoto, halafu ni binti kamfanyia vitu vibaya. Je, sisi tutaonekana katika hali gani? Hususan sisi tunaonekana tuna dini, tambua ni watu ovyo kabisa.
Basi sawa, kama umewaza hilo halina shida.
Tulie, tulie, usiwe na hofu. Sisi hatuna nia mbaya na wewe. Alafu samahani, maana tumekuchukua pasipo kujua huku tumekuleta kuna nini. Sababu babako ni kichaa, alafu wewe ni binti mdogo, hawezi kukaa na wewe kiusalama, atakuja kufanyia majambo ambayo hayako sahihi. Sisi nia yetu kujua kwanza familia yako iko wapi, ili uje kuishi na familia yako ukae salama. Si unaelewa? Alafu kwa sasa hivi mimi ombi langu ubaki hapa nyumbani. Ukishabaki hapa, tutatafuta jinsi gani ya kujua familia yako ili tujue jinsi gani tunakusaidia, na usiwe unazungusha kuzunguka nje, kwa sababu baba yako akija kukukuta hapa, sisi maisha yetu yako hatarini.
Au wewe unapenda mazingira ambayo unaishi na baba yako? Basi sawa, kubaliana na sisi, ishi hapa.
Sawa, nimekuelewa.
Ila kwa sasa hivi kwanza tuingie ndani.
Ngari ngari. Fari. Fari. Ngari ngari. Ngari ngari. Fari. Fari. Ngari ngari. Toka.
Mkuu, mbona
Toka. Toka.
mkuu?
Toka. Toka.
Mkuu, kuna nini?
Toka.
Mkuu, vipi?
Naomba unisaidie.
Ndiyo, karibu sana.
Nimesikia walokole katika maombi unaweza mtu ukamwombea na akapona.
Ni kweli,
Mimi na tatizo,
Tatizo gani?
babangu anaumwa. Huyu babangu ndo msaada mkubwa katika maisha yangu.
naweza kukusaidia.
Hivi sasa unavyoniona, Shule siendi, naishi tu. Bado nahitaji kwenda shule mimi, lakini mambo yote hamna.
Pole sana. Ana tatizo gani baba yako?
Babangu anaumwa ukichaa.
Ukichaa? Kwani baba yako ni yupi?
Ni yule kichaa anayesumbua hapa kijijini.
Ah, I see. Pole sana. Basi naweza nikakusaidia. Ngoja basi tusome maandiko katika kitabu cha Zaburi sura ya 64, naomba utanifatisha. Lakini maombi haya yanatakiwa uyaombe kwa imani, maana Mungu anaweza kufanya kitu ukiamini. Pasipo imani hauwezi kufanikiwa kuhusiana na tatizo. Cha muhimu kabisa ili baba yako aweze kutoka katika hilo janga la ukichaa, lazima uamini. Kwa hiyo nitasoma haya maandiko katika kitabu cha Zaburi sura ya 64 na baadaye utayafatisha. Baada ya hapo nitakuombea. Lakini maandiko yanasema ukiomba kwa imani Mungu anasikia maombi yako. Ninaamini kabisa ukiamini tu utaona Mungu akifanya mambo makubwa na baba yako atakuwa amepona kabisa. Kwa hiyo ninaomba ufuatishe haya maneno, alafu baada ya hapo nitafanya maombi juu yako. Mungu usikie sauti yangu
Mungu usikie sauti yangu
katika malalamiko yangu,
katika malalamiko yangu,
unilinde na uhai wangu na hofu ya adui.
Unilinde uhai wangu na hofu ya adui.
Sasa ninaomba uweze kupiga magoti. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya binti huyu ambaye tatizo lake kubwa baba yake amekuwa akisumbua kwa tatizo la kichaa ambacho kinamsumbua baba yake. Ninamweka mikononi mwako Mungu, ukamponye, ukaweze kumlinda, ukamfungue katika jina la Yesu.
Karibuni.
Habari ya saizi jamani?
Salama, karibu.
Asante sana.
Hapa ndo napoishi kwa sasa na ndo naishi nao.
Nashukuru sana kwa wafahamu ndugu zangu. Huyu binti nilionana naye na alinieleza matatizo yake, na mimi nikaona kwamba anafaa kusaidiwa. Kwa hiyo nimeona ili niweze kufika hapa niweze kuona anapoishi.
Kikubwa ni uzima. Karibu sana, na hapa ndipo sisi anapoishi na sisi ndio anaishi nao.
Nashukuru kuwafahamu. Chochote kitakachoendelea basi tutajulishana. Basi mimi naomba nitoke ili niwaache niweze kuendelea na majukumu mengine.
Karibu sana. Karibuni hapa nyumbani.
Asante sana. Basi mimi naenda.
Haya.
Jamani, naombeni nisaidie. Kuna kichaa ananikimbiza. Kuna kichaa ananikimbiza.
Kichaa?
Lengo la kukuita, nakumbuka siku ile ambayo tulionana hatukuweza kujua na kuongea kwa kirefu sana kuhusiana na tatizo la baba yako. Lakini leo ningependa kufahamu kama unaelewa kuhusiana na tatizo la baba yako ili nijue kwa undani tatizo hili lilianzia wapi. Je, ninaweza kufahamu kuhusiana na chanzo cha tatizo la baba yako?
Kiukweli mimi sifahamu chochote, ila ninavyoambiwa.
Mapunda yuko wapi?
Punda katoka ndani mbio kaelekea hivi.
We bwana Mapunda. Mapunda. Ngoja. Bwana Mapunda. Hivi wewe mimi unanifanya mtoto mdogo? Mimi unanifanya mtoto mdogo na kuuliza?
Sijakuelewa.
Tafadhali naomba rudisha kipande changu cha sanda. Tena hivi nilivyokuja hivi na hasira na wewe. Kitendo ulichonifanyia mule ndani mimi sijalizika.
Kwa unataka kunidhalilisha?
Wakati unafanya maandalizi pale, mimi nilikuwa makini sana na nikawa nahesabu vile vipande vya sanda. Na kwenda ndani na hakikisha nakuta vipande viwili, kimoja kipo. Aliyechukua nani kama sio wewe? Nani aliyechukua? Bwana Mapunda, tafadhali naomba rudisha kipande cha sanda. Pokea simu. Alafu tuendelee na maongezi hapa. Na hicho nini? Na hiyo nini? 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 Shika. Sikiliza. Mimi nilikwambia sio mtoto mdogo. Yaani baada ya kuwafanyia watu wengine unakuja kunifanyia mimi. Mimi wafanyie hao hao, sio mimi. Nitakupoteza. We vipi bwana? Jinga yule.
Bibi yako yupo?
Hayupo.
Sawa. Maana huku leo kuna watu wamenivuruga kweli kweli. Sasa kwa sababu babu yako aliniambia nikuelekeze kila kitu, leo naomba upige baragumu malaloni.
Malaloni?
Ndiyo, malaloni. Fanya hivyo. Si umenielewa? Naomba fanya hivyo. Fanya hivyo.